Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo nataka kuwan wachungaji. Nimekutana na video moja, mchungaji alijinyongea katika ofisi ya kanisa vestry. Na hii ni very clear illustration ya kwamba wachungaji wanachezanga na ile mali ama rasilimali zenye zinakuja, fungu ambazo zinakuja wanapewa, wao wanafurahia. Lakini nitawapatia example moja ya Naamani ambaye alikuwa na ukoma. Alikuja kwa Elijah akiwa amebeba zawadi yake, lakini huyu Gehazi mtumishi wa Elijah akazila bila ruhusa wa Elijah, basi ile ukoma ukamrudia. Mimi naweza kukuambia nikiwa nimejawa na roho, wachungaji wacheni kukulaga pesa ama fungu hizo sadaka mnakulaga na hamtekelezi kazi yake, mnakulaga pepo, mnakulaga maroho ya wale watu ambao wako na shida. Mwingine amekuja, pengine huyu alikuwa na roho ya kujiua, kujinyonga, akasema nimetoa hii sadaka ili nisiweze kujinyonga. Nawe mchungaji ukachukua, ukakula, ukasema ni wajinga. Basi ile roho ikakurudia, ukajihang. Kuliko upigane nayo ndani ya kiroho, ukataane na kujinyonga, ukataane na roho yote, utakase zile pesa, basi zimeleta repercussion juu ya maisha yako. Ndio unaona wachungaji wengi wanapitia ugumu, wanapitia magonjwa, wanapitia depression, wanapitia vitu mingi na wanakufa premature. Wengine wanapitia mpaka changamoto ya ndoa. Mtu alikuja na fungu lake kwa sababu ya kuponya ndoa yake, lakini wewe ukaila na ukarelax. Basi mashida yale ilikuwa inampitia kwa sababu it is legal in the spiritual realm, inakukuba wewe na ndoa yako. Sasa wewe ndio unakuanga na changamoto ya ndoa. Wengine ni wagonjwa, wanaleta fungu lako, wameongelesha na wakasema, mimi nataka uponyaji kupitia hii fungu, na wewe unaenda unaikula na familia yako, basi ugonjwa unakurudia ama unarudia familia yako. Nitawaambia hii elimu, kama jambo hauliwezi, kama Elijah, kuwa mwerevu. Heri mtu arudi na sadaka yake kuliko upate maradhi, upate ile laana, upate ile roho ambayo inafanya toe ile sadaka, kuliko kuila na tamaa yako wewe ukufe mapema ama ujikute katika hali mbaya na familia yako. Basi kama uko na uwezo wa kula, tekeleza kazi yake, funga na uombe, fanya ile jambo linafaa kupitia ile sadaka, na Mungu atakubariki, Mungu atakuvisha kwa sababu umetekeleza kazi yako katika anga ya kiroho. Kwa hivyo mimi na waani, wacheni kukula sadaka ovyo ovyo, mwache kujikuta kwa mambo kama haya. Wachungaji wanajinyonga, wachungaji wanakunywa dawa, wachungaji wanafanya mambo mingi kwa sababu ya kula na kutumia sadaka vibaya bila kutekeleza kazi yake ndani ya kiroho. Basi elimikeni na mjue ukweli. Naitwa Myesu wa Kayole, nawapenda.